Mitandao tunayoitumia inatupatia faida nyingi sana kwa harakati za maendeleo, ili twende na wakati. Japo hayo yote ni faida, lakini mitandao inazo hasara. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Mitandao tunayoitumia inatupatia faida nyingi sana kwa harakati za maendeleo, ili twende na wakati. Japo hayo yote ni faida, lakini mitandao inazo hasara. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate ukweli nao waokolewe. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate ukweli nao waokolewe. Mitandao inaharibu kizazi chetu, hata watoto walio wadogo sana wanajifunza mambo yasiyofaa, waendane na wakati. Uchafu mtupu waoneshwa, watu watazama bila aibu. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Mitandao inaharibu kizazi chetu, hata watoto walio wadogo sana wanajifunza mambo yasiyofaa, waendane na wakati. Uchafu mtupu waoneshwa, watu watazama bila aibu. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako ya kiganjani kuwaleta watu waje kwake Bwana. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate ukweli nao waokolewe. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate ukweli nao waokolewe. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate ukweli nao waokolewe. Tumia simu yako kwa kuwaokoa watu, wala sio kwa mambo mabaya. Watakaoamini waupate